Mtakatifu Mungu wetu, hatutaki kwenda peke yetu. Tunatamani uonekane kwenye maisha yetu. Hatua zetu ziongozwe na wewe. Neema yako itembee na sisi, tembee na familia zetu. Mkono wako usituache katika mahitaji yetu na katika mapito ya kila mmoja mahali anapopitia, kwa sababu jicho lako linajua kila kitu. Ni wakati mwingine Bwana tunaiacha wazi mioyo yetu ili uweze kusema lile kusudi ulilolikusudia na wazo jema unalotuwazia asubuhi ya leo. Roho wako Mtakatifu atuhudumie sasa. Tuko tayari kusikia, tuko tayari kupokea, tuko tayari kutii na kutenda kwa utukufu wako. Tuko tayari e Bwana kutembea na neno lako sawa sawa na maelekezo ya Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana kwa sababu upo katikati yetu. Sifa zote, heshima na utukufu na kurudishia wewe uliye Mungu wa watu hawa, Mungu ambaye utasema nao mchana wa leo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hebu tuseme amen. Sema amen, sema amen. Mungu abariki praise and worship. Karibu, karibu, karibu. Karibu mezani kwa Bwana kwa ajili ya kulisha roho yako. Shika daftari lako na kalamu. Tunaendelea na ujumbe wetu ambao leo ni Jumapili ya tatu. Mambo makubwa ndiyo yatakayokutambulisha, sehemu ya tatu. Sasa leo nataka nizungumze juu ya ndoto, thamani ya ndoto kwenye maisha. Sio ndoto ya kulala. Naomba nikwambie, sisi hatujaja kulala hapa. Kwa hiyo sitazungumza ndoto za kulala. Sisi tuko ibadani. Nazungumza ndoto, vision. Nazungumza ndoto za maisha. Ukiwa mwanamke au mwanaume, lazima uwe una kitu ambacho una focus kwenye darubini ya macho yako ya akili, kwamba unataka kesho uwe na maisha ya namna gani. Hiyo itakusaidia kukufundisha mbinu za kukufanya ufikie hiyo ndoto. Nimewaangalia wazee hapa. Lazima pia ujue uzee wako unataka uwe wa aina gani. Sizungumzi wazee walioko hapa. Nataka nizungumze kama wewe ni kijana bado una nguvu. Lazima ufikiri kuna uzee. Kama ambavyo unafikiri kuna kufa. Lazima kabla hujafa lazima ufikiri kuna uzee. Sasa ni uzee wa namna gani ambao wewe unauona mbele yako? Ndoto inakwambia uzee wako utakuwa wa aina gani? Kuna uzee mzigo na kuna uzee wa kuzungukwa na watu kwa sababu una unono. Potelea mbali. Sikiliza nikwambie. Kuja nikwambie. Kuna uzee wa kuwa na chawa tu mwilini na kwenye nguo na hakuna wa kukufulia. Kuna uzee ambao watu wangependa wakupanguse hata na kitambaa, watake uchafuke, hata mafuta watakupaka wenyewe. Wanajua wakikupaka utawapaka. Una ndoto ya uzee wa aina gani? Sikiliza, kuna wazee ambao watu wanashikiliwa, wazee wanashikiliwa, watu hawataki aanguke. Unaweza sema mwacheni naye aangukie pua yake. Ana nini huyu? Hello? Hello? Unajua ni nini? Unajua mwisho wa maisha ya mtu utafanana na ndoto yake aliyokuwa nayo kwenye maisha yake. Hauwezi kumaliza safari za maisha yako kinyume na ndoto ulionayo. Kuna kijana eti mpaka leo hana kazi, hana kitu cha kufanya eti kwa sababu yeye hakusoma apate sijui certificate, apate sijui diploma, sijui degree, sijui masters, sijui. Unafikiri wote waliosoma wana kazi? Na unafikiri wote walioajiriwa wamesoma ni matajiri?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza hakuna mfanyakazi tajiri. Mfanyakazi tajiri ni mwizi. Sikiliza nikwambie kitu. Huo ndio ukweli. Kama tu unafanya kazi, hauna kitu kingine unafanya, unasubiri tu mshahara kweli, hata kama unalipwa milioni 2, milioni 3, halafu tegemee kutajirika, hiyo kitu haipo. Ngoja nitakufundisha leo. Nitakufundisha leo. Wanaofanikiwa ni wale ambao mshahara wanaolipwa wauone kama mbegu. Waliofanikiwa wakiwa kazini wameajiriwa, wana vyanzo vingine vinavyowasaidia, sio ule mshahara. Huo huo ulipe ada ya watoto ufanye, yani huo huo mshahara, hiyo kitu haipo. Unajuta eti kwa sababu mimi sina kazi, sikuajiriwa, unajua ningeajiriwa ningefanikiwa. Hakuna kitu kama hicho. Lakini ngoja nikwambie, unaweza kufanikiwa hata kama ni mwalimu nalipwa shilingi 580,000 kwa mwezi, unaweza kufanikiwa ikiwa tu huo mshahara utaufanya kuwa mbegu. Maisha ya mtu yatabebwa na ndoto ya mtu, hayawezi kubebwa na mazingira, kwa sababu ndoto huwa inapangua vikwazo vya mazingira. Ndoto huwa inaharibu mfumo wa mazingira. Mazingira yanaweza yakasema hapa hakuna kufanikiwa. Ndoto inapasua, inasema kuna kufanikiwa. Kamuulize Isaka, mahali ambapo watu wanalima hawavuni, yeye akasema nitalima, nitapanda na nitavuna, na akavuna, kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake, lakini alikuwa na ndoto. Hello. Mahali ambapo baba yake na wafanyakazi wake walishindwa, visima vikafukiwa na Wafilisti, yeye alipokuja akafukua visima. Walipomnyang'anya visima alivyofukua, akienda kuchimba vingine hivi vya huku nyuma vinakauka alivyowaachia. Kuna watu, sikiliza nikwambie, wakikufukuza mahali ambapo wanajua unafaidi, sikiliza nikwambie, ukiondoka kama una ndoto, ndoto inaondoa hivyo vitu wanavyoviona hao kwamba vipo, vitakuwa havipo kwa sababu aliyevifanya viwepo ameondoka, na hivyo na vyenyewe vinaondoka. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kwa nini nimezungumza mwanzo juu ya mbegu, nitaongea huko mbele, lakini nataka niseme kwa nini watu wengi wanadharau vitu walivyo navyo, wanaona ni vidogo. Hakuna kitu kidogo. Nitakupa mifano mingi sana leo. Kwa nini watu wanaona alicho nacho hakitoshi, wanaona ni kidogo? Ni kwa sababu wanaona kitu wanachokipata, hawaoni ndoto walio nayo juu ya hicho ambacho wanakipata. Usipokuwa na ndoto juu ya hicho unachokipata, hata upate vingi, vyote pia vitakuwa ni vidogo. Kitu chochote kinachopita kwenye mikono ya mtu huwa ni kikubwa na kinaweza kubadilisha maisha yake, kwa sababu huyo mtu tu ana ndoto. Lakini kwa mtu asiyekuwa na ndoto, hata vipite vitu vingi kwenye mikono yake, atabaki hana kitu mpaka kesho. Mtu asiyekuwa na ndoto hana macho ya kuona mambo makubwa yaliyoko ndani ya vilivyo vichache alivyo navyo katika vitu vidogo, kwa sababu ndoto ndio huwa inaona mambo makubwa ndani ya vitu vidogo, vitu vichache, vitu vinyonge. Mtu asiyeona kitu kikubwa kilichoko ndani ya kitu kidogo, tatizo sio ya udogo wa kile kitu, tatizo ni kwamba hana ndoto. Usipokuwa na ndoto, huna jicho la kuona mambo makubwa yaliyofichwa katika vitu vidogo vinavyopita kwenye mikono yako. Lakini mtu mwenye ndoto ana macho ya kuona mambo makubwa yaliyofichwa katika vitu vidogo vinavyopitia kwenye mikono yake. Nafikiri umenielewa sasa. Unanisikia? Wewe utaona kitu kidogo kwa sababu huna ndoto, na kwa sababu huna ndoto, huna jicho linaloweza kuona siri Ya vitu vilivyofichwa katika vitu vidogo ambavyo Mungu anakupa kama fursa, vinapita kwenye mikono yako. Lakini mtu mwenye ndoto, kila kitu anachopokea, kila kitu anachokipata, ndani ya hicho kitu anaona mambo makubwa kuliko hicho kinachoonekana sasa. Kwa sababu ndoto huwa inaona kesho, haioni leo. Na huwa inaona kesho kupitia kile ambacho anakiona leo. Ndani ya kitu kidogo huwa kuna vitu vikubwa vilivyofichwa ndani yake. Sasa unavionaje? Utaviona tu kwa jicho la ndoto ulio nayo. Sasa sikiliza, kwa nini unaweza kupata 500,000, 300,000 kwa mwezi? Kila mwezi unapata 300,000, 400,000, 500,000, alafu unakuwa maskini. Ni tatizo sio kile unachopata. Tatizo huna ndoto. Na kwa sababu huna ndoto, ndani ya hiyo 300,000 ya kila mwezi huoni kitu humo ndani. Unachoona unaona ni uchache wa hicho kitu. Sikiliza. Zakaria sura ya 4 mstari wa 10a. Zakaria sura ya 4 mstari wa 10a. Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timanzi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani mwote. Anasema maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Unapodharau mambo madogo, huku mwisho anasema macho. Maana kitu ambacho kwako huna ni macho. Ni macho. Macho ya aina gani? Huna ndoto ambayo ingekupa macho ya kuona mambo makubwa yaliyofichwa katika vitu vidogo unavyovipata. Jicho lako wewe ni tumbo lako. Unapoona umepata kidogo, jicho la tumbo linaona kula. Sijashinda na njaa. Unaona kula. Unaona kula. Unaona kuvaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauoni zaidi ya hapo, kwa sababu sasa tumbo lenyewe unajua toka umezaliwa linakula, halafu aliweke akiba, linakula aliweke akiba. Tumbo kila siku huwa linaona vitu ni vidogo, vitu ni vichache. Tumbo huwa halina ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua kama kuna mashine duniani, moja ya mashine mbaya ni mashine ya kusaga. Kwa hiyo tumbo ni mashine ya kusaga. Inamaliza mtama na mahindi mengi, lakini yenyewe hailimi wala haipandi. Na nahisi unawaza umefika mbali. Na mimi nataka uende mbali zaidi ya hapo ulivyowaza. Hujawaza kwa viwango. Unapaswa waze zaidi ya ambavyo ninakuwazisha. Mambo makubwa ndiyo yatakayokutambulisha. Kila kitu kikubwa huanza na mbegu jamani. Si ndio? Huanza na nini? Na mbegu. Na kawaida ya mbegu, mbegu huwa ndogo kuliko inachokizaa. Kinachozaliwa na mbegu huwa kikubwa kuliko mbegu, si ndio jamani eh? Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Panda mbegu ya hindi huwa ni mbegu moja tu, unaitumbukiza kwenye shimo. Mbegu ya karanga inapopandwa huwa ni moja tu, punje moja tu. Lakini sikiliza nikwambie, ile mbegu ikipandwa, ikatunzwa vizuri, ikaota, ikazaa, haibaki moja tena. Na iliyopandwa ni moja, lakini inaweza kujaza bakuli. Mbegu ya papai inapandwa moja, Lakini sikia, ikisha mea ikianza kuzaa mapapai, kwanza zinatoka mbegu nyingi, kwa sababu inaweza papai likavunwa hata miezi 6, miezi 7, hata mwaka. Wanavuna, lakini hayo yanayovunwa na watu wanakula matunda yametoka kwenye mbegu moja ndogo. Jicho la ndoto huwa linaona kidogo kama mbegu, huwa halioni uchache, huwa linaona wingi katika mbegu ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, watu wanaovuna mtama gunia 2000, gunia 3000 hawapandi mbegu gunia 3000. Unapanda mbegu ya gunia moja, unavuna magunia 500 mpaka 600. Lakini unapanda gunia ngapi? Moja. Ukipanda gunia moja ukavuna gunia moja, hiyo ni hasara, si kanuni ya mbegu. Sikiliza, sikiliza. Kila siku mbegu huwa ni chache, kila siku mbegu huwa ni ndogo, tofauti na kinachozaliwa kutokana na mbegu. Kwa nini unaweza kuiona 300,000 ni ndogo? Ni kwa sababu we huna ndoto ambayo ingeona 300,000 kama mbegu. Ndani ya 300,000 ukiona kama ni mbegu, ndani ya 300,000 inaweza kutoka milioni 3. Ndani ya 100,000 inaweza kutoka milioni 1. Lakini ukiona 100,000 kama chakula, utasaga kama mashine inayosaga mahindi na mtama. Halafu yenyewe huwa haibaki na kitu. Na vinavyobaki kwenye lile fuko, lile gunia huwa wanakunguta, mashine inabaki haina kitu. Na ndipo tumbo lilivyo. Lakini sikia nikwambie, kama huna ndoto, kila kitu utakiona ni kidogo kinachopita kwenye mikono yako. Na kwa sababu ya kuona kwako unavyoona na maisha yako ndivyo yatakavyokuwa. Huna, utabaki huna. Ukiona unacho, unaweza kufanya mambo makubwa kupitia kitu kidogo. So Mungu huwa hapandi mbegu nyingi. Mungu hukuza vitu kutoka kwenye mbegu ndogo. Mathayo 13. Mathayo 13. Mstari wa 31 na 32. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali, punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake. Punje ya haradali inafanana na punje ya mchicha, inafanana na mbegu ya mchicha. Siku moja nitakuja na mbegu za haradali, nitakuja kuwaonyesha. Inafanana na mbegu ya mchicha. Anasema nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea, yani kipandwa ikaota, huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani, yani nyuni ni ndege, nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Mbegu. Ninasema nini? Ngoja nizungumze kitu kikae vizuri. Nasema nini? Hutakaa upewe mbegu nyingi kwenye maisha yako, ila utafanya mambo makubwa ikiwa utaona kidogo ulicho nacho ni kama mbegu unayoweza kuipanda kwenye kitu fulani ikazaa. Ndipo utakapoona mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini hata siku moja Mungu hatakupa mbegu ambayo inalingana na mazao. Mbegu huwa inapandwa ikiwa kidogo, halafu ikiota na kuzaa huwa inazaa mazao mengi. Mbegu hupandwa kitu kidogo na ikishaota huwa inakuza kilichoota kikawa kikubwa kuliko kilichopandwa. Usitarajie kuanza maisha makubwa kwa mambo makubwa, haitakaa itokee kwenye maisha yako mpaka utaondoka duniani. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Hebu labda nizungumze, niseme hivi. Mungu unaweza ukawa unamlilia na kukasirika na kuomboleza, Mungu anacheka.
Kwa sababu unadhani kwamba Mungu atakapokubariki atashusha mambo makubwa, alafu naanza na hayo makubwa. Haitakaitokea. Tabia ya Mungu huanza na mbegu. Tabia ya Mungu huanza na mbegu. Huanza na mbegu. Na ndio maana alipoumba miche, ule uumbaji wa kwanza, hakuumba tena kama mwanzo alivyokuwa naumba. Vitu vinajizalisha kupitia nini? Mbegu. Kwa hiyo hata kwenye maisha yetu, eneo la baraka, Mungu hatakupa mambo makubwa mara moja. Mungu atakuwa anakupa vitu vidogo na vichache. Lakini mawazo ya Mungu ni kwamba anachokupa, kama una ndoto, uone hicho unachopewa kidogo kupitia labda mkono wa mtu mwingine, aidha kwenye biashara au kwenye vibarua, uone ndani ya hivyo vichache ni mbegu inaweza kuzaa mambo makubwa, ukafanya mambo makubwa hapa duniani. Usitarajie kupokea gunia la fedha, utapokea mshahara 60,000 tu. Usifikirie utafanya kazi ya mamilioni 50 unapokea mara moja milioni 50. Ukiona unapokea fedha milioni 50, ujue nguvu uliyowekeza huko na yenyewe ni kubwa. Lakini huwezi kuwa na nguvu kubwa ya kuwekeza nguvu kubwa kama hujaanza na nguvu kidogo. Nisome hiyo Korinto ya pili sura ya 9 mstari wa 8 mpaka 11. Sikiliza Mtume Paulo analowaambia watu wa kanisa la Wakorinto. Anasema hivi: na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Sikiliza sasa. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Mstari unaofuata. Na yeye ampae mbegu mwenye kupanda, na mkate uwe chakula. Yaani kutoka kwenye mbegu huko unakuwa mkate. Sasa sikiliza, huwezi kusaga hiyo mbegu ya ngano moja ukawa nini? Ukawa mkate. Maana unapopewa mbegu ya ngano ili ufike kuwa mkate au chapati, lazima hiyo mbegu uifanye nini? Uipande, uipalilie, uhamie ndege. Utakapokuwa umetembea kwenye kanuni na utaratibu wa kutunza kinachozaliwa kutokana na mbegu, ndipo sasa utapata nini? Utapata mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa haangushi mkate leo kama alivyoangusha mana wakati wa Israeli wanatoka Misri. Mungu sasa hivi anatupa mbegu. Ndiyo tabia ya Mungu. Alafu sasa kwenye mbegu tunapanda, tunapalilia, tunalimia, tunafanya treatment zote zitakazofanya kilichopandwa na kuota kisiathiriwe na mazingira, kisiathiriwe na wadudu. Sasa baadaye tunapata ngano magunia, baadaye tunapata ngano, tunapata mkate. Ndiyo tabia ya ulimwengu wa roho na tabia ya ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawaelewi. Ngoja nikwambie. Hivi wewe mpaka hapo umenenepa huku mkubwa mrefu, wewe ulikuwa nini? Si ulikuwa mbegu tu? Eh? Kwani ulizaliwa kuwa mtu tu? Mbegu. Wewe na mimi sisi ni nini? Ni mbegu. Sasa hivi tuna miguu, tunatembea, ndio tabia ya Mungu. Tunaishi, tuko vizuri hapo, na niona ninatembea, ninahubiri, ninazungumza. Mimi chanzo cha mimi ni mbegu. Sasa hivi unanisikiliza unatikisa kichwa, lakini sikia, mimi ni mbegu. Oh, glory to God. Mimi ni mbegu. Ndiyo tabia ya ulimwengu wa roho na tabia ya ulimwengu wa mwili. Chochote kinachozaliwa na mbegu huanzia kwenye mbegu ndogo au mbegu chache, baadaye vinakuwa vingi. Kidogo unachopewa na Mungu kinapita kwenye mikono yako mpendwa, ni mbegu. Sasa kuna watu wawili. Ukimpa mbegu mtu ambaye hana ndoto atakula mbegu. Ukimpa Mbegu, mtu aliye na ndoto haiwezi kubaki kuwa mbegu, bali utakuja kukutana naye anavuna. Maana hata kula mbegu atafanyaje? Atapanda. Wapo watu wawili tu duniani. Sasa sijui wewe uko kwenye kundi gani? Kuna wala mbegu na wapandaji mbegu. Heri umpe anayeweza kupanda, ole wako umpe anayekula. Unapata milioni, unapata 700,000, unapata milioni 2, halafu huna kitu leo. Wewe huna ndoto. So, hicho ulichopewa na Mungu ni mbegu. Anasema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda, hampi mbegu mwenye kula. Anasema na mkate uwe chakula. Kwa hiyo unaona kuna kitu ambacho kinaanza, inaanza mbegu, haianzi mkate. Sasa shida ni kwamba Wakristo wengi wanaishi na mkate. Kila kinachopita kwenye mikono yao hawaoni mbegu, wanaona mkate. Kwa hiyo ni kanisa la mkate, sio kanisa la mbegu. Tutabaki kama tulivyo na tutabaki kulia Mungu hunibariki, lakini ukweli sio. Mungu si wa kulaumiwa. Mungu hawezi kuleta mkate. Mungu analeta mbegu, na mbegu inapita kwenye mikono yako. Mungu hawezi kulaumika, lakini akili yetu, kwa sababu hatuna ndoto, tunageuza mbegu kuwa mkate. Alafu huwezi kufanya mambo makubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu huna ndoto. Na kwa sababu huna ndoto, huone mambo makubwa yaliyoko ndani ya vitu vidogo. Na inawezekana kwa sababu huna ndoto unaiona mbegu kama mkate, badala ya kuona mbegu kama mbegu uipande, alafu hiyo katika mbegu utokee mkate. Mungu huanza na kitu alicho nacho mtu. Labda nizungumze hiyo kitu alafu niende kumaliza. Mungu haanzi na kitu ambacho mtu hana. Hapana. Mungu huanza na kitu alicho nacho mtu. Haleluya. Hebu mstari wa 11 kwenye Wakorinto nisome vizuri. Anasema hivi: kwa sababu ya mbegu sasa ambayo Mungu anatupa, anasema hiyo mbegu inasababisha hili neno ambalo linasemwa na Mtume Paulo, mkitajirishwa katika vitu vyote kupitia mbegu. Sema mkitajirishwa, utajiri uko kwenye mbegu, na siku zote mbegu huwa ni kidogo, huwa ni chache na ni kitu kidogo. Lakini anasema kupitia mbegu, sema mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Mathayo 13:12. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeye asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Sima kufuatilia hili neno kwa undani. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mathayo sura 25, tulifuatilie Yesu ana maana gani. Yesu alifafanua kwenye sura ya 25. Mathayo hiyo hiyo alifafanua kuanzia mstari wa 24, kama unaandika tutasoma mpaka ule wa 29. Yesu alifafanua ujumbe huu. Hapa alizungumza kama fumbo, lakini akaja kufafanua kwenye Mathayo 25. Mathayo 25 kuanzia mstari wa 24. Anasema hivi: akaja na yule aliyepokea, hapa anazungumza juu ya zile talanta. Akaja na yule aliyepokea talanta moja. Kuna wengine walipewa 5, wengine 10, wengine ngapi, lakini mmoja akapewa moja. Akapewa moja. Na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Sasa huyu alikuwa na mawazo ya ubinafsi. Kuna watu hata ukimpa mtaji atakula huo mtaji. Halafu na ukienda kusema nirudishie ule mtaji niliokupa, na wenyewe wa kwako atakuwa hana. Yeye sio mpanzi, yeye ni mashine ya kusaga na kukoboa.
Mungu awabariki nyinyi mashine. Sikiliza. Huyu yeye alikuwa mbinafsi, anasema wewe, Anasema nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa wavuna nisipopanda, navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Lakini unaona huyu mtu alitawanya, aliwapa. Lakini wewe na mawazo ya ajabu. Na unajua wenzake waliofanya vizuri aliwainua na kuwaheshimisha kwa sababu walizalisha. Bwana Yesu, soma hii sura yote utaelewa. Mimi sina muda mzuri, lakini ukiangalia kila aliyezalisha aliongezewa nafasi. Sasa huyu yeye amesema, wewe bwana, wewe ni mdhalimu. Kuna watu, Bwana Yesu asifiwe sana, mtagombana, mpe mtaji, mpe miezi 6, alafu sasa mwambie miezi 6 imeisha, nirudishie mtaji wangu uendelee na faida yako. Atakwambia unajua hata ile ulionikopesha bwana sina, nikopesha 300,000 sasa hivi na 20,000 tu. Na ukimwambia sasa bwana sasa nirudishie, sema yani unajua kama hujaokoka bwana, unakuwa kama hujaokoka. Wewe ndio umeokoka. Yaani mashine ya kusaga ndio imeokoka, alafu mimi niliyempa. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba. Yaani ungeipeleka ukampa mtu mwingine ambaye ingezalisha, alafu anirudishie nini riba ili izae, kama we huwezi. Anasema basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo hiyo moja hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Neno hili likanipa akili nikajua hakuna mtu anayesema hana kitu, kumbe kila mtu ana kitu. Kama ingekuwa kuna mtu ambaye hana kitu asingesema hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Maana yake anacho, lakini uwezo wa kukiongeza hana. Anacho lakini haoni kama mbegu inaweza kumzalia. Anasema basi na hiyo mbegu ambayo anayo, hicho alicho nacho anyang'anywe. Hapa anasema aliye na kitu ataongezewa, asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Ni kwamba anacho lakini hana uwezo wa kukiongeza. Na kawaida ya vitu vyote vinavyopita kwenye mikono ya mwanadamu vina kawaida moja tu, vinaweza vikaisha au vinaweza vikaongezeka. Basi hakuna kanuni nyingine. Ulicho nacho kina matokeo mawili tu. Wakati haya mawili litatokea jambo moja, tukio moja. Unachopokea kwenye mikono yako kinaweza kikaisha. Unachopokea mikononi mwako kinaweza kikaishi na kuongezeka, lakini inategemea kimepita kwenye mkono wa nani. Ndio maana hapa anasema kwa maana kila mwenye kitu atapewa. Yaani ukiona una kitu kupitia hicho ulicho nacho, ndani ya hicho ulicho nacho ukaona ndani ya hiki kitu kuna vitu vikubwa vinaweza vikatokea, anasema utapewa na kuongezewa tele. Lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho, maanake huyu si kwamba hana kitu, ila akili yake inasema sina kitu, lakini wenye ndoto wanasema ana kitu. Sasa kwa sababu akili yake imesema hana kitu, nyang'anyeni na hicho alicho nacho, kwa sababu ana kitu lakini hajaona kama ana kitu, kwa sababu hana macho ya kuona ana kitu. Kwa nini? Hana ndoto inayoweza kumpa macho ya kuona kwamba hicho alicho nacho hakiwezi kubaki hivyo. Ndoto huwa inaongeza kidogo alicho nacho mtu, kwa sababu ndoto huwa inaona mbegu, huwa haioni mkate, inaona mbegu. Haioni mkate, inaona mbegu.
Hello. Hallelujah. Unaona anasema kwa hiyo, hebu mstari unaofuata anasemaje? Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje. Sasa unaona huyu mtu amekuwa anasema hana kitu, lakini anacho kitu. Anasema mnyang'anyeni. Maana yake nini? Kinachotokea ni kupita kwenye majonzi na kulia na kudharauliwa na kukosa tumaini, lakini Mungu alishafungua mlango akakupa mbegu. Wewe hukuona. Njaa inapokuja inakukumba kwa sababu ulikula mbegu. Uhitaji unapokuja utakupiga. Kwa nini? Hilo ndio giza, umekula mbegu. Na kuna watu wanapita kwenye giza sasa hivi, lakini ukihesabu vitu vilivyopita kwenye mikono yao ni vingi. Mungu huwa hafanyi mambo makubwa kwa kutumia vitu vilivyoko mbinguni. Mungu hufanya mambo makubwa kwa kutumia vitu vilivyopo hapa duniani, na hasa vile ambavyo vinapita kwenye mikono ya wanadamu. Usitegemee utakuja kutajirika kwa vitu vinavyoshuka kutoka mbinguni. Na usitegemee mbinguni vitashuka vitu vikubwa vya kukutajirisha. Mbinguni vitashuka vitu vichache kama mbegu. Kwa nini Biblia inasema baraka za Mungu hutajirisha? Tena baraka za Mungu hazina majuto, wala hazichanganyi na majuto, hazichanganyi na maumivu. Maanake chochote anachokupa kama baraka kikiwa kidogo, ndani yake kina mambo makubwa ambayo hayatakufanya ujute kwenye maisha yako. Ila utajuta tu ukiona ni mkate badala ya kuona ni mbegu, wakati umepewa mbegu, lakini unaona mkate. Utakata siresi. Siresi hata kuweka kwenye friji haiwezi kukaa miaka mingi, inaharibika. Mtakula na watoto itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkaanga mayai hawezi kuwa na vifaranga. Hujaelewa? Hujaelewa. Niambie mayai mangapi umekaranga halafu una vifaranga vya hayo mayai? Sikiliza vizuri. Utabaki na kuku huyo mmoja kwa sababu kila yai unafanya nini? Unaponda. Na yule unajua akizeeka hata taga utamchinja. Sikiliza nikufundishe kitu. Kwa nini nasema hivi? Sikiliza nikwambie, Musa alikuwa anaona hana kitu, lakini Mungu akasema, kitabu cha Kutoka sura ya 4, si unaelewa? Mungu alimwambia Musa, alisema mimi siwezi kufanya mambo makubwa. Farao unamjua mimi ni nani niende? Asema una nini mkononi? Una fimbo. Fimbo haitoki mbinguni, aliikata akaichonga. Alikuwa anachunga kondoo wa Yethro mkwe wake, fimbo. Sikiliza nikwambie, Musa hakujua kwamba ndani ya ile fimbo kuna miujiza, kwa sababu hakuwa na ndoto ya kurudi Misri kwenda kuwatoa Israeli kule Misri. Na kama angekuwa na ndoto angetafuta farasi na jeshi na mishale na mikuki, lakini sikia, uwezo huo hana. Lakini Mungu anasema hivi, unakwenda kuwatoa Israeli katika Misri. Na watoaje? Anasema una nini mkononi? Na fimbo, itupe chini. Sikiliza nikwambie, jicho la Musa, kwa sababu hakuwa na ndoto, hakujua kwamba fimbo alionayo inaweza kufungua njia katikati ya bahari ya Shamu. Hakujua. Sikiliza nikwambie, Musa hakujua kwa sababu hakuwa na ndoto ya kwenda kuwatoa ndugu zake Misri kwa hiyo fimbo. Hakujua kama ile fimbo ingeweza kumeza fimbo za Wamisri wote, ikae wala isinenepe wala isiwe nzito. Ilimeza zile fimbo na ikawa nyepesi kama kawaida yake. Ulicho nacho kina nguvu, kina nguvu, kina nguvu ya kubadilisha maisha yako. Jesus. Huna kitu. Kwa nini huna kitu? Musa hakuwa na kitu kweli, lakini alikuwa na fimbo.
Na wewe unachopewa na Mungu, iwe 50,000, 20,000, hiyo ni fimbo. Ndani yake kuna nguvu ya kufungua njia baharini, ukapita ukafanikiwa. Hiyo ina uwezo wa kupigana na Amaleki. Musa alinyanyua mkono juu wenye fimbo, Amaleki wakapigwa. Glory to God. Alikuwa na kitu. Wewe unasemaje huna kitu, wakati kuna vitu vingi vinapita kwenye mikono yako? Shida wewe vinaishia kwenye uwanja, kupaka wanja na lipstick. Midomo inakuwa mekundu kama kwale, alafu unasema huna hela. Potelea mbali. Haleluya! Nawapenda sana. Yaani wewe hebu fikiri, lipstick umemaliza shilingi ngapi toka umeanza kupaka wewe? Si mamilioni, huna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume nao soda nakwambia, hebu lete soda pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka niwaambie wanaume, zile fedha ambazo humuonyeshi mkeo unaweka mfuko wa nyuma ndizo zinakufanya maisha yake yawe hivyo, kwa sababu angeziona zingekuwa kwenye ulinzi. Hata kama makofi matatu mimi potelea mbali. Nasema hizo unaweka huku, unaweka hii. Hebu unajua hii. Unazikalia, zinaoza, zinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake akina mama wana ndoto kuliko sisi. Unajua kwa nini? Kwa sababu tunatofautiana ndoto. Ndoto zinatofautiana, na kwa sababu maisha ya mwanadamu hayawezi kufanikiwa bila ndoto. Maisha ya mwanadamu ukiona yanabadilika, ujue nyuma yake kuna nini? Kuna ndoto. Ndoto zina nguvu. Sisi wanaume huwa hatuwezi kufocus na jambo moja kwenye shughuli zinazohusu fedha. Unaweza kuona hiki na hiki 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 hiki. Na kwa sababu sasa mwanaume, wale wenye ndoa, we unaweza kuwa ndo mlango wa kupata fedha. Lazima uwe makini na hicho kitu. Wewe unaweza kuwa ndio mashine ya kusaga. Musa hakujua kwamba ile fimbo inaweza ikasababisha miujiza kwenye maisha yake ambayo inaweza ikapambana na Farao awaruhusu hawa watu kutoka Misri. Na alikuwa anaona hana kitu. Hebu nyosha mikono yako miwili namna hii. Hebu sikiliza sauti ya mikono yako. Iulize mikono yako, vitu vingapi vimepita kwako? Halafu mikono yako itakuuliza vimepita vingi. Itakujibu vimepita vingi. Halafu mikono itakuuliza vimeenda wapi? Hebu ijibu hiyo mikono. Shusha mikono yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Nakumbuka habari za yule mama mjane aliyekuwa amefiwa na mume wake nabii. Najua ile Falme ya Pili sura ya 4, si mnaielewa? Anakwenda kwa Elisha anasema, binti zangu wanataka kuuzwa wafanye kuwa watumwa. Elisha anasema una nini? Anasema sina kitu ila chupa ya mafuta. Hakujua ile chupa ya mafuta inaweza ikawa pesa. Kwa nini? Hakuwa na ndoto ndani ya yale mafuta. Hakuwa na ndoto juu ya yale mafuta. Una kitu. Bwana Yesu asifiwe. Una kitu.
Kwa hiyo usividharau vitu ambavyo vimepita kwenye mikono yako, usividharau. Nakumbuka napokwenda kumalizia, unajua nikukumbushe habari ya Goliath na Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Goliath na Daudi. Nataka kumalizia nihitimishe, nitakuja kuzungumza na wewe tena faida ya kuwa na ndoto wiki ijayo. Halafu nikuonyeshe nini kinaua ndoto zetu. Nataka kukufundisha, kuna mahali Mungu ananiambia niseme na kanisa tutoke mahali fulani. Hebu tuangalie kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 17. Tuangalie mistari michache. Mstari wa 40 mpaka 44. Mstari wa 40 mpaka 44. Huyu ni Daudi. Biblia inasema hivi, baada ya kujaribu zile silaha za Sauli akaziona nzito, hafu ni kubwa. Daudi ni hiki hapa. Anavua upanga, anavua ile ngao, anaacha mkuki, anaacha sime, akaiwacha. Hapo Biblia inasema hivi, akaichukua fimbo yake mkononi. Nisikilize vizuri. Amejaribu silaha za Sauli, upanga na ngao na mkuki, Amejaribu, anasema hizi sijawahi kuvijaribu. Akavua. Amevua upanga, amevua mkuki. Sawa? Amevua yale mabamba ya chuma yale ya kujikinga, ile dirire. Amevua. Silaha zote za Sauli amevua. Biblia inasema akachukua nini? Akachukua fimbo yake mkononi. Fimbo na upanga na mkuki na mshale, ipi silaha yenye nguvu kwenye akili ya kawaida? Si upanga. Hebu tuchukue tu upanga na fimbo. Silaha hatari ni ipi? Kwa mimi na wewe tunaweza kusema ni upanga, lakini sio kwa Daudi. Alivua upanga, akachukua fimbo. Haleluya. Na unajua fimbo ndiyo aliyokuwa nayo kwenye machungano akichunga kule kondoo wa baba yake. Alikuwa nayo. Biblia inasema hivi, akajichagulia mawe laini matano, sio mawe magumu yale ya msorwa meusi. Alichukua mawe laini kwa mfano wa kifusi. Badala ya kuchukua mawe magumu, yeye akachukua yale. Katika vitu dhaifu, vinyonge, aliona ndani kuna nguvu, kwa sababu alikuwa na ndoto na alijiamini, alijua nina Mungu zaidi ya hayo mawe magumu, zaidi ya upanga. Mungu alikuwa ndani yake. Sikiliza vizuri hapa. Anasema akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi. Kombeo ni kamba fulani ambayo inatengenezewa nani fulani, unaweka jiwe hapo alafu unazungusha hivi unatupa. Sisi wahamia ndege tunajua kule bara Singida. Anasema hivi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Sasa sikiliza mstari unaofuata. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamuona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu, yani mdogo tu, kadogo, tena mwekundu, yani mweupe, tena na sura nzuri, akamdharau. Alichodharau kimojawapo ni hiki. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unanijia kwa fimbo? Alidharau fimbo ya nani? Ya Daudi. Maana mimi nina upanga, nina mkuki, alafu unakuja na fimbo. Mimi fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Mfilisti akamwambia, je, mimi ni mbwa hata unanijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Akasemaje? Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Kwa nini? Una fimbo, halafu ni kakijana kadogo. Sikiliza, Daudi Pamoja na kwamba alikuwa anakutana na mtu mwenye silaha, jitu kubwa. Sauli mwenyewe amempa taarifa kwamba huyu mtu ni mzoefu wa vita toka ujana wake. Hiyo Daudi haikumsumbua. Lakini sikiliza nikwambie, pamoja na kwamba kweli amekutana halisi Goliati halisi, sio Goliati mwingine, halisi. Lakini na zile silaha za Goliati zilikuwa halisi kama Sauli alivyosema. Lakini ngoja nikwambie, hicho hakikumfanya Daudi adharau mawe yake laini. Daudi haikumfanya adharau kombeo lake na mfuko wake wa kichungaji. Maana alijua katika hivi vitu vinyonge vidogo, kwa kuwa ninakwenda pamoja na Mungu, hivi vitu vikubwa kuliko upanga wa Sauli. Maana vitu vichache hivi vinyonge hivi ambavyo Goliati amedharau, Sauli naye alidharau, lakini anakaona vitu vyangu hivi ambavyo ni vinyonge ndani ya Mungu vina nguvu, vinaweza kufanya mambo makubwa. Alikwenda navyo hivyo hivyo akiviamini hivyo na Mungu wake, na akamwangusha Goliati. Kwa nini? Jicho la Daudi lilikuwa linaona nguvu iliyoko ndani ya vile vitu vinyonge alivyokuwa navyo. Huwezi kushinda kubadilisha maisha yako yakabadilika, kubadilisha na maisha ya watu wengine, ikiwa hicho unachopata unaona ni kidogo. Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hicho unachopata ukiona ni kidogo. Daudi angeona vile vitu havifai, ni vinyonge, ni vidhaifu, mawe laini, alafu Goliath lina upanga, lina mabamba ya chuma kifuani ya kumkinga hata likija tena, ukija mkuki hauwezi kuingia, maana kuna shaba imetandikwa hapa kifuani. Miguuni huku kuna mabamba yako mbele ya shaba na yenyewe mpaka chini. Kwa hiyo likitembea, maana yake ukipiga huwezi. Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Lile lile jiwe dhaifu, lile lile jiwe dhaifu lile alipolitupa lilikwenda mahali ambapo hawezi kufunika. Maana ukifunika macho huwezi kumuona adui yako. Kuna mahali Sauli alilazimika, Goliath alilazimika apaache wazi kwa ajili ya kumuona adui. Hayo hayo mawe laini hayo, vitu dhaifu hivyo hivyo, vitu vinyonge hivyo vilipenya hapo ambapo Goliath alikuwa ameacha, vikamwangusha. Hivyo vitu vinyonge vikamwangusha Goliath mwenye upanga. Umeshindwa kumove, umeshindwa kutoka hapo, kwa sababu kila kinachopita kwenye mikono yako wewe unakidharau, unaona ni kidogo. Umebaki na maisha manyonge na madhaifu, kwa sababu huna ndoto inaweza kukuonyesha mambo makubwa yaliyoko ndani ya hivyo vitu vichache unavyovipata. Umekuwa mashine ya kusaga. Takuja niiongee hii mashine vizuri wiki ijayo. Mungu awabariki. Funga vitabu vyako. Naomba tusimame. Muda wetu umetosha. Tutakuja kuendelea wiki ijayo. Fuatilia ujumbe huu kama unatusikiliza na kutufuatilia kwenye YouTube, TikTok, utatupata. LinkedIn, utaupata ujumbe huu. Tutaendelea kujifunza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda mbele za Mungu na kuambia Mungu nisamehe kwa sababu nimekula mbegu alafu nikakulalamikia. Umegombana na Mungu sana kwamba huzione baraka. Umegombana na Mungu kwamba hajakubariki, lakini Mungu alishakubariki. Tatizo wewe uliona mkate wakati umepewa mbegu.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu.
Nyosha mikono yako juu namna. Praise, naomba mkae kwenye nafasi zenu. Nyosha mikono yako juu namna hii. Nataka tuombe pamoja maombi haya. Nyosha mikono yako. Nataka kusema na mikono yako ambayo imepitisha vitu vingi. Mungu kapitisha vitu vingi kwenye mikono yako. Na mimi ninajua kwenye mikono yako kuna siri kubwa. Kuna vitu vikubwa viko kwenye mikono yako. Kwa sababu kwenye mikono yako mbegu ya Mungu huwa inapita. Lakini sikia, iko wapi? Tumwambie Mungu sasa, tunaanza upya na wewe. Kile utakachopitisha kwenye mikono yangu, macho yangu sasa yataona ni mbegu. Tuanze kuona mbegu, tusione mkate. Sema, Bwana Yesu, umenibariki baraka za rohoni na baraka za mwilini, na katika mikono yangu hii umepitisha vitu vingi ambavyo ulivipanda kwenye mikono yangu kuwa mbegu, ili niipande iweze kuota na kuzaa matunda mengi. Lakini ni mbegu ulionipa nikaifanya kuwa mkate, nikala, na leo ni mitupu. Tena kuna utupu katika mikono yangu, kuna vichache. Ninaomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Kuanzia sasa umeugeuza moyo wangu kwa neno lako. Geuza na macho yangu kile nitakachopokea kuanzia leo, kila utakachonipa kuanzia sasa, nione kuwa ni mbegu inayotoka kwako, na ikitoka kwako, ikipandwa, itaota, itazaa matunda, na ndani ya matunda nitapata mkate. Ni rehemu ya Yesu uliyepanda mbegu kwenye mikono yangu, mimi nikafanya kuwa mkate. Unisamehe Yesu uliyepanda mbegu katika mikono yangu, mimi nikaifanya kuwa mkate. Unaweza kuomba, unaweza kuomba. Ukisikia kuomba, ukisikia kuna kitu ndani yako kinafurukuta, unaweza kukiachia mbele za Mungu. Ninauona msimu mpya, ninaona season nyingine, ninaona mwelekeo mwingine ambao hata wanaotuzunguka watashangaa. Ninaona kesho ya ajabu, naiona kesho yenye heshima, hata kama leo umedharauliwa, lakini sikia, Mungu akupe macho, mbegu ione mbegu na mkate uone mkate. Rabo shaikaraba sekes. Jesus, Jesus. Rabakaroboko sekerebes. Tumenungunika mbele za Mungu. Mwambie Mungu nisamee, nisamee, nisamee. Tumemlaumu Mungu ambaye amepanda mbegu nyingi tukala, tukafanya kuwa mkate, halafu tukaendelea kulalamika. Rabakarabokosekesh. Mwambie Mungu nisamee, nirehemu, nitakase, niponye. Geuza macho yangu na kuona kwangu, geuza akili yangu na ufahamu wangu, nikaione mbegu unayopitisha kwenye mikono yangu, nikaone mbegu unifundishe na kupanda, nifundishe na kupanda, unielekeze mahali pa kupanda. Worabo saikaraba shekes. Usisahau vitu vya rohoni alivyokupa Mungu. Vitu unavyoviona ni vidogo, Mungu amekukirimia hata vile vya rohoni vinaweza kufanya mambo makubwa, ila umejidharau, umekosa kujiamini, hata huko nako umeferi, kwa sababu wewe ulijitazama kama mtu dhaifu, lakini Mungu amekuamini akakupandia vitu vikubwa ndani yako. Macho yako ya rohoni yanaona unyonge, hayaoni fahari, hayaoni mambo makubwa unayoweza kuyafanya, kwa sababu unaangalia sifa za mwilini, hauangalii sifa za Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Mwambie Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu. Sema, Bwana Yesu, mimi nimekwisha kushiba, nimekwisha kupata utajiri, mimi sio wa chini tena, mimi ni kichwa. Kuanzia sasa fahamu zangu zikayaone mambo makubwa ndani ya mambo madogo, nikafanye matendo makuu Nikayatende kwa msaada wako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.